Ni katika kikao kilichowakutanisha wadau wa ukuzaji viumbe maji kutoka nchi za Kenya, Uganda na Tanzania. Kubwa ni kujadiliana uhamasishaji ufugaji viumbe hai ndani ya Ziwa Victoria.
Play a critical role in creating a conducive environment or a conducive policy environment for aquaculture investment. By enacting supportive policies, offering tax incentives, and ensuring proper regulatory frameworks, our governments can encourage both local and foreign investments in the sector.
Pamoja na lengo hilo mahususi, lakini yapo mapendekezo yaliyotolewa na serikali.
Ziwa Victoria, ndugu zangu, limetumika sana miaka na miaka. Ziwa Victoria halipumziki. Tuombe watu wa LVFO, sisi huku hatuwezi kuamka tu na kusema tufunge ziwa, hapana. Hebu ulianze kwenye ngazi huku zinazohusika, ngazi za chini, mlijadili, mlipandishe, mlipandishe, tufike mahala tufanye maamuzi ya kufunga hili ziwa ili liweze kupumzika, kwa sababu tusipofanya hivyo ziwa hili linapoteza kila kitu. Sasa hivi vitu vyote vya asili ambavyo hatuwezi kuvifuga kwenye cages vinapotea. Kama nimetolea mfano hapa, samaki wale wadogo wadogo wote wamepotea. Wamepotea kwa sababu tunawavua mwaka siku 30 za mwezi, tunawavua miezi 12, tunawavua mwaka mzima, tunavua miaka 10, hatupumzishi ziwa.
Nia hiyo ni njema, ingawa bado kuna changamoto katika suala zima la uwekezaji wa samaki wa vizimba.
Kodi imekuwa ni kikwazo kikuu na kikubwa, kimekuwa ni kizuizi cha wananchi wengi kutoka katika dimbwi la umaskini tulionao. Kwa mfano, tunaambiwa kuwekeza kizimba kimoja katika ziwa Victoria au kwenye maziwa yetu, kuwekeza kabla hujaweka unatakiwa sijui ulipe bonde la ziwa Victoria sijui milioni 5, sijui kalipe sijui upande wa mazingira milioni ngapi. Wakati fulani tulienda kuhoji sehemu fulani tukaambiwa karibu milioni 20 na zaidi kabla kizimba hakijawekwa kwenye maji. Mimi kwa nafasi hii niombe, maana naamini kuna watu wa wizara hapa, hebu mpelekeni huko wizarani, ndugu zanguni, tusitengeneze mazingira ya kuwatengeneza Watanzania kuwa maskini kwenye ardhi yao.
Why do they do that? For example, a woman getting a loan, anatuma fishermen waende wa fish samaki wamletee, amenunua boat, net na engine, but wakituma wavuvi waende wavuve samaki, wananyang'anywa, and it's a loan. Is it because hawafati policy? And where is that policy? Can we have a single policy that inaweza govern hata hao wavuvi?